Lazaro njoo, Lazaro njoo, Lazaro njoo huku nje. Lazaro alipokuja akaja huko mbele. Swali kwenu la kwanza na la haraka, alipofika aliona nani kwanza? Aliona nani kwanza? Alafu akaona nani? Mjibu kwa haraka, wacha wasiwasi. Aliona nani kwanza? Akaona nani tena? Wangapi wanasema aliona Yesu kwanza? Wangapi wanasema aliona Yesu kwanza? Inua mkono bila taabu, hakuna mtego na kuuliza swali. Wale mnasema aliona Yesu kwanza, wale wanasema aliona dada zake, wale mnasema aliona wale watu walikuwako. Neno la Bwana linasema wazi, Lazaro alipokuja huko mbele hakuona mtu yeyote, hakuona mtu yoyote, hakuona. Biblia yangu inasema wazi katika hilo fungu la 44, Biblia inasema wazi katika fungu nalo ni hilo la 44, akisha kusema akasema njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyefungwa, amefungwa sanda, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Akatoka nje huyu aliyefungwa, miguu amefungwa, mikono amefungwa, uso amefungwa. Biblia ya Kiingereza inasema he was wrapped with grave clothes, yaani amefungwa na mavazi ya kaburini, lakini ukweli amemsikia Yesu huyu. Na waje nikuhakikishie, ana neno. Kwa ufupi ni Mkristo, ana neno, na ukweli hajamuona Yesu, hata dada zake hajawaona huyu. Neno liko ndani, ndiye amekuja. Na akaja hivi akiwa na nguo za kaburini. Wapenzi wa Bwana, haleluya. 99.9% ya Wakristo wanakaa kama Lazaro. Walikuwa wamekufa dhambini, neno lilihubiriwa kwao, wakalipokea neno, halafu wamekuja na wamekuja kanisani, wamevaa mavazi ya kaburini. Wakati Yesu anasema mahali wanaabudu wawili ama watatu na mimi niko. Swali ni hili, ni lini ulikutana na Yesu ndani ya kanisa? Ulimuona wapi? Jibu ni kwamba hujamuona, na si makosa. Yeye huwa kanisani, hujamuona kwa sababu hauwezi kuona, umefungwa mavazi ya kaburini. Ndio unaona watu wamejaa kanisani, lakini wanaenda kwa waganga. Shida iko wapi? Wamevaa mavazi ya kaburini. Kwa hivyo kufa na waganga zinaendeshana pamoja, na ndio unatafuta kwenda kwa waganga usaidiwe ili usikufe haraka, maana ametoka tu kaburini hivi karibuni. Ukiwa umevaa mavazi ya kaburini, hata ufanye biashara hutafanya ya haki, utawadanganya watu na utadanganya Mungu. Hiyo ndio ukweli. Hata kama unauza nyanya ama mboga, utasema ni fresh, imetoka kwa shamba saa hii, na hata we mwenyewe hujui hiyo shamba iko wapi. Muongo wa mavazi ya kaburini. Kama unauza mitumba, utasema ni fresh, imekuja tu kutoka ng'ambo, na mitumba yenyewe tangu umeleta yapata miezi mitatu, lakini unadanganya mtu kwa ajili ya mapesa yale mapeni yake kidogo. Tabu iko wapi? Mavazi ya kaburini. Ndio unaona tukifika kwa uchaguzi, ungetamani chairman wetu atolewe, wewe uingie. Tabu yako ni nini? Unaingia unatafuta nini? Hata kama ni mzee wa kanisa unataka kuwa mzee na ulipwi, na kama ingelipwa ungemuua ndio upate. Tabu iko wapi? Na ndio unaona kila mara na kila wakati tunaposema upendo kanisani, tutasukumana upendo, ni kweli, lakini utapendaje mtu na humuoni? Wewe mwenyewe huoni.
Na yule unampenda hakuoni. Halafu tutasaidianaje? Haiwezekani. Kama ako na tabu na mimi niko na tabu, hatuonani. Wote mavazi ya kaburini. Huyu amefiriwa, huna habari. Hata kwenda kumsaidia hutamsaidia. Na wale utasaidia ni yule wa karibu sana nambari yenu ama rafiki yako. Wazee wa kanisa mavazi ya kaburini, wachungaji mavazi ya kaburini, washiriki mavazi ya kaburini. Na nataka nikuhakikishie, tukiwa na hii tabia hata kwetu Kenya tunalilia na tunapigana ukabila. Kila mtu anapigania kabila la kwao. Wao unapigania mtu wa kwetu, unapigania cheo kwa watu wa kwenu. Shida ni mavazi ya kaburini. Lakini elewa, kuna watu aina tatu. Aina ya kwanza tayari wamekufa na wako kaburini, mpaka Yesu atoe sauti aseme liondoeni jiwe, ndio watoke. Lakini sasa huyu jiwe limeshatolewa na ametoka. Huyu ndio wewe, ndiye mimi. Kuna wale wamekufa dhambini tayari na bado mawe yataenda kutolewa. Ndio unaambiwa toka, twende tukawaambie Yesu anarudi tena, ili mawe yatolewe kwao waweze kuja. Lakini huwezi kwenda. Hata uambiwe mkakati wa Injili TMI, hutaenda. Wacha nikuhakikishie, huendi. Miguu mavazi ya kaburini, mikono mavazi ya kaburini, uso mavazi ya kaburini. Utaenda wapi? Waliomfunga Lazaro, njooni mumfungue. Waliofunga, mliyefunga yeye alifungwa akiwa amekufa. Sasa neno la Bwana limemfufua, njoo mumfungue. Maana Yesu alisema afunguliwe, njooni mumfungue. Afunguliwe aende zake. Lazaro alipofika hapo nje hakumuona Yesu, hakuwaona dada zake, hakuwaona Wakristo mpaka alipofunguliwa. Na alipofunguliwa, je, unaona kina nani?
Naona watu wengi.
Unaona watu wengi, unaona wachungaji.
Ndiyo, naona wachungaji.
Yesu alisema mfungueni mkamwache aende zake.